Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikiendelea kukuza utalii Zanzibar, imeona ipo haja ya kuwasogezea wageni wanaotoka nchi mbalimbali uwanja wa ndege mdogo huko Nungwi katika kijiji cha Kigunda kwa lengo la kuwarahisishia wageni hao kusafiri masafa marefu. Kama unavyoona, hiyo ni ndege aina ya Pilatus kutoka shirika la ndege la Costa ikishuka katika kiwanja cha ndege kilichopo Kigunda Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja, na kumshusha mgeni ambaye ametokea Manyara.
Inshallah nataka tufanye ZBC.
Ikumbukwe kuwa kiwanja hichi tayari kimeanza kazi kuanzia kilivyozinduliwa rasmi tarehe 1 Januari 2020. Afisa uhusiano wa mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, Mulhat Yusuf Saidi, amesema ujio wa ndege ya Pilatus ni mwendelezo wa kiwanja hichi kufanya kazi, lengo likiwa ni kuhakikisha wanaendelea kukuza utalii, lakini pia kuwapa wepesi wageni kufika kwa haraka katika hoteli wanazofikia.
Tumepokea ndege hii aina ya Pilatus, ndege ya shirika la ndege la Coastal ambayo imetua katika uwanja wetu huu wa ndege wa Kigunda uliopo Nungwi, mkoa wa Kaskazini Unguja. Uwanja huu kama tutakumbuka uliwekwa jiwe la msingi rasmi mnamo tarehe 10 Januari mwaka huu 2020 na Mheshimiwa Naibu Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Mgeni Hassan Juma. Kwa hiyo ni vyema sasa kufahamu kwamba uwanja huu umeanza rasmi operation zake, na leo kama mlivyoona hapa kuna mgeni ambaye ametua akitokea Manyara. Na dhumuni kubwa, mojawapo ya malengo mengi ambayo tumejiwekea katika uwanja huu ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha nchi na maeneo mengine ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tumeona mgeni wetu ametoka Manyara, ametua moja kwa moja katika uwanja wetu wa Kigunda. Kwa hiyo hilo ni jambo jema, na unafahamu kwamba kukua kwa utalii kuna aina ya mahitaji ambayo pia yanaongezeka. Kwa hiyo mgeni wetu huyu alikuwa ni mtu ambaye anapenda privacy. Kwa amekuja, ametua hapa, ameondoka, amekwenda kuendelea na shughuli zake nyingine. Na wageni ambao watawasili katika uwanja wetu wa ndege wa Abeid Amani Karume, nao pia wakihitaji huduma hiyo wanaweza kutua pale badala ya kuzunguka na barabara, sasa wanaruka moja kwa moja kutoka Akia mpaka Kigunda. Kwa hiyo operation zetu sasa zimeanza rasmi katika uwanja huu.
Aidha, amesema kiwanja hichi kinazingatia usalama ili kuepuka wale wenye nia ya kujipenyeza kimagendo.
Jukumu kubwa la viwanja vyetu vya ndege ni pamoja na ulinzi, usalama na huduma bora. Kwa hiyo hilo swala sio la kutilia wasiwasi, kwa sababu tunafahamu changamoto za namna hiyo zipo na kuna watu ambao watathubutu, lakini tumejipanga vizuri. Kama ulivyoona hapa ilipofika ndege, wenzetu ambao tunashirikiana nao, watu wa zimamoto walikuweko.
Kwa upande wake, rubani aliyekuja na mgeni huyo Brian Murunya amesema wanafurahishwa na kuwepo kwa kiwanja hichi, kwani kuna warahisishia wageni wao kufika moja kwa moja, kwani Kigunda ni karibu na hoteli wanapofikia wageni.
Ni vizuri sana kwa sababu wageni wetu wengi, ile drive kutoka Zanzibar, Stone Town mpaka huku inawasumbua kidogo. Kwa hiyo hii kiwanja itatusaidia sana. All our guests, especially wale wa charters, wanapenda kuja huku direct Nungwi. Kwa hiyo tumefurahi, kiwanja iko sawa, alafu wanaendelea kuisogeza, which is very good. So sisi tunashukuru mmetengenezea kiwanja kizuri, so tuko happy kabisa.
Kiwanja hichi kilichopo Kigunda Nungwi ni kiwanja kidogo cha ndege kinachosaidiana na kile cha Abeid Amani Karume kilichopo Kisauni, wilaya ya Magharibi B. Tuandikie maoni yako chini ya video hii.
Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KtvTz Online, hakika hii ni fahari yetu.